Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Diamond Platnumz, swala la usingo limemshinda ndani ya masaa kadhaa tu, hajamaliza hata siku akiwa single. Amekuja na kuandika moja ya ujumbe akidai ya kwamba anaendelea na mpenzi wake Zuchu. Swala la usingo limemshinda ndani ya masaa kadhaa tu. Sasa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story amekuja kuibuka na moja ya ujumbe huu hapa akiwajuza wale wote waliokuwa wanafurahia kwamba amemwacha Zuchu. Amekuja kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: niwajulishe tu kwamba swala la usingo limeshindikana, hivyo naendelea kula raha hubani kwenye kisiwa cha kitongoji kile kile cha Karafuu. Akaweka emoji za kunyoosha mikono. Na wote mliokuwa mnashadabia poleni sana, siku nyingine acheni papala, mjifunze kusikiliza hata kidogo. Watu hawaachani kifala, hawaachani kifala tu hivyo. Naambiwa watu hawaachani kifala hivyo jamani. Wale wote ambao mlikuwa mnafurahi kwa nini Diamond Platnumz sijui ameachana na Zuchu, Diamond Platnumz amemwacha Zuchu. Sasa unaambiwa Diamond Platnumz hajamwacha Zuchu, wako pamoja. Swala la usingo limeshindikana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story amekuja na kuibuka na hayo akidai ya kwamba swala la usingo limeshindikana, hivyo anaendelea kula raha kwenye kijiji kile kile cha Karafuu kutoka kwa mwanadada mlimbwende kabisa huyu Zuhura Osman Kopa. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wataendelea kuwa ni wapenzi baada tu ya Diamond Platnumz usiku wa manane kudai ya kwamba yupo single. Kwa wakati huu anadai ya kwamba swala la usingo limeshindikana. Lakini Kiredio akaja akasema kwamba ngoja nisubiri Mange amke kukojoa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama bado unapenda kapu ya Zuchu na Diamond Platnumz like hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama unampenda Zuchu awe bado shemeji yetu like hapa jamani. Lakini huyu akaja akasema Zuchu wetu acha shobo babu, mbona kiki za kifara hivi? Lakini huyu hapa acha kutudanganya wewe, mbona amewahi kubadilisha maamuzi? Akaweka emoji za kucheka, mbona umewahi kubadilisha maamuzi? Na hiyo meseji hujaandika wewe Diamond, usitutanie. Unaambiwa meseji hii ya swala la usingo kumshinda hajaiandika Diamond Platnumz, ameiandika labda Zuchu tuseme. Lakini kama bado nampenda Zuchu awe shemeji yetu, gonga like hapa. Lakini sasa timu Zuchu tulikuwa tumeondoka na Zuchu wetu tayari, mbona tarehe 24 hours hazijaisha umebadilisha kauli? Jinga sana wewe. Lakini Bigi kachana mkeka, Bigi kachana mkeka. Lakini hii hapa akaja akasema kwamba nyie kumbe ukiwa na unafanya nini hapa, unazeheka ndo unakuwa na akili ya Diamond. Mungu naomba usinizeeshe. Unaambiwa kumbe ukizeeka unakuwa na akili kama Diamond Platnumz. Kwa wakati huu unazungumza hiki, baada ya masaa kadhaa unazungumza kile. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba timu tunasema bwana tunaye na tunatamba naye, lakini nilijua tu amejitekenya mwenyewe na kucheka mwenyewe, nilijua tu oh, yule Mange tu tunaambiwa ataficha wapi sura yake, na tuko naye kama tunaye bwana tunaye na tunatamba naye. Mange Kimambi ameweza kuandika magazeti marefu sana. Sura anaificha wapi? Mange akiamka kukojoa akakutana na hii taarifa, sijui itakuwaje, sijui ataficha wapi sura yake. Walimwengu kaeni mkijua kabisa Diamond Platnumz hajaachana na Zuchu. Diamond Platnumz hajaachana na Zuchu. I say, hii inawauma watu wengi sana.
Diamond, mbona ghafla hivi unatuchanganya sana? Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.